Scholars of Nadhm believe that the meaning Quran is connected as one object. Mfano mzuri wa Qurani ni kile kifaa tunachokiita tasbihi. Yaani kuna zile ndude moja moja tunaziita nini? Shanga. Zile namna zilivyounganishwa zinatengeneza kitu kimoja. Basi hivi ndivyo ambavyo aya za Qur'ani zimeungana na zina ujumbe mmoja tu. Qur'ani nzima ujumbe mmoja, na ujumbe mkuu ikiwa tutaamua kutafuta nini hasa message, the main theme of the Quran, maudhui kuu ya Qur'ani nzima ni jambo moja tu, tauhidullah, ni kumpekesha Allah azza wa jalla katika uungu. Kwa hiyo hiyo ndo sehemu ya utangulizi juu ya maana ya na njia za kufahamu nadhmu. Nao hatunaondoka kwenye tafsiri ya Qur'ani, tunakuja kwenye nadhmu moja kwa moja. Njia gani zinatumika? Kuna mambo sita yamewekwa ambayo ukiwa unaisoma Qur'ani kwa kuyazingatia hayo, basi utajikuta unaona mahusiano baina ya aya na aya, au baina ya sura na sura, au baina ya kundi la aya fulani na kundi fulani la aya. Njia ya kwanza ni tikrarul qisas, kurudiwa kwa visa kwenye Qur'ani, repetition of the stories. Mathalan katika Suratul Baqara, story ya Nabii Adam alayhi salam nafikiri imerudiwa kama mara saba, Suratul Baqara peke yake, katika sehemu mbalimbali, sio kwamba mfululizo, iko pamoja mwanzo mpaka mwisho. Na Qur'ani haina hii tabia ya kuweka story mwanzo mpaka mwisho, pamoja na kwamba Qur'ani ina hadithi nyingi, lakini Qur'an is not a book of stories. Na ndio maana maadui wa Uislamu wanaposoma Qur'ani hawafahamu, wanaiona kama iko very disorganized. Kwa nini story ya Adam izungumzwe sehemu saba tofauti? Kwa nini Mwenyezi Mungu asingeweka pamoja zote saba ikawa mwanzo mpaka mwisho, akaanza tangu Adam kazaliwa au hajazaliwa, hajaumbwa, mpaka anakufa, mpaka anarithisha utume kwa wengine na chochote kinachotokea baina yake? Kwa nini siweke story? Quran is not a book of story. Kila ambapo katika zile saba, every part of that story of Adam, behind it kuna different maudhui, ni tofauti. Behind that story kuna maudhui. Kile sisi tunachotakiwa tupate mazingatio kutoka kwenye kile kisa, sio tuwe entertained na story, tupate mazingatio. Na ukiangalia kila pahala ambapo kuna hadithi ya Adam, kuna nini. Lakini moja katika njia ambapo unaweza ukaunganisha aya na aya ni kuangalia marudio ya visa, repetition of the story. Tutakuja kuchambua hizi insha Allah na kuzitolea mfano huko mbele tukijaliwa. Lakini njia ya pili ni al-audu ala al-bada, repetition of the introductory part. Utaona namna ambavyo sura fulani imeanza alafu kuna maneno yanajirudia. Mfano leo tumeona wattaqullaha, taqullaha imejirudia kwenye aya ya kwanza, imejirudia kwenye aya ya pili. Kwa hiyo pale unatakiwa urudi ujiulize, kwa nini Mwenyezi Mungu anarudia sana swala la kumcha Mwenyezi Mungu katika sura hii? Kwa hiyo njia ya pili ni al-audu ala al-badi, ni repetition of the introductory part. Halafu njia ya tatu leo tutazitaja tu, kwa hiyo kwa hili msiulize maswali mpaka tutakapoanza kuzichambua inshallah. Tikraru kalimati khaswa, repetition of a particular statement. Kuna maneno fulani yanajirudia sana kwenye sura. Nafikiri mmezisoma sura kama hizo, fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Sura gani? Ar-Rahman. Imerudiwa mpaka unaona subhanallah, mpaka unaweza ukashtuka, kwa nini haya maneno yamerudiwa sana? Kuna sababu ya msingi sana maneno yale kurudiwa rudiwa. Alafu resemblance of the verse, tashabahu al-aya, utakuta aya zinafanana fanana. Ile pia inakusaidia sana katika kuweza kuifahamu nadhmu. Ukiangalia ukachunguza mfanano ule una ujumbe gani, basi utajikuta unapata kuweza kuziunganisha aya kirahisi zaidi, kimaana, kimaudhui na even structurally. And then tikraru al-aya, aya nzima inarejewa tena again, itakuwa mfano ule ule, labda kwenye sura Mursalat. Aya gani inarudiwa sana kwenye sura Al-Mursalat?
Wailul yawmaidhin.
Wailun yawmaidhin lilmukaththibin. Kwa nini Mwenyezi Mungu asingeitaja mara moja tu basi, au mara mbili, mwanzo kidogo na mwisho basi, lakini inarudiwa after kila baada ya aya mbili tatu.
Ukichunguza maana ya wailun yauma idhin lilmukadhibin, ukaangalia na sura inavyotiririka na yale yanayozungumzwa, alafu utakuta key of the message, key message pale ni hiyo aya inayorudiwa. Yote yanaelezwa kwa ajili ya kupata ujumbe wa aya ile, ndio maana ile inarudiwa sana pengine. Na nyingine lina hili kidogo inahitaji ufahamu wa mambo ya kilugha, ambapo ni dalalatu rawabit, ambayo ni understanding of the verse conjunction, vile viunganishi wa fa na nini, vile pia vinakusaidia kuifahamu an-nadhmu. Kila unapoona wa unajaribu kuangalia lililoko message iliyokuwepo kabla ya na na baada ya na, au fa kabla na, vile viunganishi, maneno yote ya viunganishi yanasaidia sana kufahamu namna aya zinavyoungana kimaana na kimaudhui. Kwa hiyo kabla hatujakaribisha tena maswali, ningeomba hivi tuipitie sana suratul Talaq, tuwe tunaangalia, tuwe tunajaribu kuangalia mahusiano baina ya aya za sura ile. Utafika mahala utakuta kuna aya especially kuanzia nafikiri aya za mwisho mwisho, kati kwenda mwisho, unaweza ukadhani jambo la talaka limekwisha, yanazungumziwa mambo ya kuumbwa tena na mambo mengine mengine. Sasa unajiuliza ukajiuliza kuna mahusiano gani tena yaje mambo ya kuumbwa na kuumbwa kuna uhusiano gani na talaka? Utakuta kuna mahusiano ya moja kwa moja, na inshallah tutakapofika huko tutaweza kujua kwa nini Mwenyezi Mungu baada ya kuzungumzia mambo ya talaka anakuja kuzungumzia mambo ya kuumbwa. Kwa hiyo hilo ndo ambalo nilitaka kulizungumzia kwa uchache, kuliintroduce kwa kifupi. Inshallah zijazo tutapitia moja kwa moja, moja baada ya moja, tuweze kujua kiundani na tuchukue mifano kwenye Qur'ani kama ambavyo tulivyochukua mifano siku za nyuma kwenye lesson ya mwanzo. Nafikiri tulipoangalia uhusiano baina ya sura mbili, ilikuwa Fil na Quraish. Ukiangalia story ya Fil na story ya Quraish hazihusiana. Moja inazungumza jeshi la Abraha al-Ashram na nyingine inazungumzia Makuraishi kumtii Mwenyezi Mungu, wanakumbushwa neema ambazo wanawapa. Kumbe zile sura mbili kama tulivyoona zina mahusiano wa moja kwa moja, kwa sababu wazungumzwa katika zote mbili ni Makuraish na wanapewa ujumbe ni Makuraish, isipokuwa moja Mwenyezi Mungu anawakumbusha kwamba aliwapa watu adhabu kwa kutaka kuivunja Kaaba, na pili anawakumbusha nyinyi kwa kuwepo tu hapo ambapo Kaaba ipo, basi Mwenyezi Mungu aya mwisho ya suratul Quraish anasema alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, ni kuwepo tu basi kwenye hiyo Kaaba, basi Mwenyezi Mungu akupeni hizo neema mbili.